Wanaharakati Updates.
Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya CCM Itikadi na Uenezi Shaka Hamdu Shaka amesema ndani ya siku 558 tangu Rais Samia Suluhu Hassan aapishwe kuwa rais wa Tanzania amefanikiwa kutekeleza falsafa ya uchumi kuongozwa kwa misingi ya kiuchumi. Shaka amesema hayo Kibaha mkoani Pwani alipotembelea maonyesho ya tatu ya uwekezaji na biashara mkoa wa Pwani. Amesema misingi hiyo ni pamoja na kuvutia wawekezaji, ushirikishaji sekta binafsi na kutumia diplomasia badala ya mabavu katika kufungua uchumi. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Leo tukiwa tunashuhudia makabidhiano ya chuo hiki cha kisasa kabisa, wote tunakumbuka na wote tunafahamu kwamba tuko kwenye kumbukizi ya miaka 23 ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu Rais, tukikumbuka wasia na tukikumbuka moja ya kumbukumbu muhimu ambazo tumeachiwa na muasisi wa taifa hili ni maono pamoja na misingi baada ya kuasisiwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, baada ya uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihimiza, alikuwa na maono na alikuwa na mtazamo siku moja Tanzania kuwa na taasisi ama kuwa na vyombo ambavyo vitawasaidia Watanzania katika kuwajengea uwezo wa kujiajiri kwa mantiki nzima ya kupambana na umasikini. Lakini Mwalimu Nyerere alisema ukitaka kuleta maendeleo kwa wananchi washirikishe. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi kinakupongeza kwa dhati kabisa kwa kuishi kwa vitendo maono na dira ya baba ya taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati huu tukiwa katika kumbukizi ya miaka 23. Makofi kwa wingi kwa Rais Samia. Mheshimiwa Rais, ujenzi huu hapa ni kimoja tu, lakini tumefuatilia kwa karibu sana kama chama. Umejenga vituo kama hivi katika uongozi wako katika wilaya 29 na mikoa 4. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa mapinduzi haya makubwa na uwekezaji huu wa kuwakomboa vijana wa Tanzania. Katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Rais Samia ametumia karibia bilioni 79 kujenga vituo kama hiki kwa ajili ya ukombozi wa vijana wa Tanzania. Huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ibara ya 80 ya 2025. Makofi mengi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ajenda za Watanzania kwenye maendeleo ziko kwenye mikono salama chini ya uongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan.